Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18, leo tunaendeleza katika mwendelezo wetu wa kupeana maarifa ili pia tuweze kufanikiwa na kuchukua tahadhari, lakini pia sio kuchukua tu tahadhari na kujua power ulionayo na uwezo ulionao kupitia jina lako. Leo tunajaribu kuongelea watu wenye herufi R, F na K. Ni watu wenye power sana na ni watu wenye kujitoa kwenye jamii na kwa watu wanaowazunguka. Lakini ni watu pia ambao wakiwa na changamoto hawapati support kama wanavyojitoa. Lakini ni watu ambao pia wakisema mambo yanatokea. Lakini pia ni watu ambao wana maono. Na ni watu ambao mara nyingi pia wakiota vitu vinakuwa kwenye uhalisia. Lakini ni watu ambao pia wenye upendo sana na jamii na ni watu wenye mafanikio makubwa. Lakini ni watu ambao pia wana changamoto kubwa sana kwenye mahusiano ya ndoa, aidha mahusiano yoyote ambayo yanahusisha jinsia mbili tofauti. Lakini ni watu ambao wenye faida katika jamii, lakini pia ni watu ambao wana changamoto za hapa na pale katika jamii. Lakini ni watu, moja ya changamoto ambazo walizonazo pia wanaonekana kama ni watu wenye nguvu za giza, lakini ni kwa sababu tu wana power ambayo ipo ndani yao. Lakini kwa kifupi tu wanaweza baadhi wakaongea vitu vikatokea. Kwa mfano, mtu anamwambia wewe utaona, na kweli akaona. Lakini pia wanaweza wakasema jambo likawa. Kwa hiyo hizi power ambazo walizonazo ndizo ambazo zinaleta changamoto kwa watu ambao hawawajui. Lakini ni watu ambao wanazungukwa na viumbe ambao hawaonekani, na hawa viumbe wanafanikisha baadhi ya mambo ambayo wao wanakuwa wakiyasema na wakiyatarajia, lakini ni kwa nature ya majina yao. Lakini ni watu wazuri sana na ni watu ambao ni wakarimu na wenye kujitoa kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto ni kwamba hawalipwi wema. Kwa hiyo leo tunajaribu kuongelea herufi hizi, lakini ni kwa sababu tu tumeona tuzungumzie herufi hizi. Lakini pia ni watu wenye changamoto za maumivu, aidha vitu kama vichomi kwenye miguu na sehemu mbalimbali za miili yao, kuanzia kwenye vitovu kushuka chini. Kwa hiyo huwa wanapata hizi changamoto za vitu kama vichomi, aidha maumivu kwenye miguu na sehemu zingine za siri na baadhi ya maeneo kama haya. Kwa hiyo leo tumezungumzia haya tu, lakini pia tungependa kuwashauri kwa wale ambao wenye herufi hizi, basi wachunge sana kuwa wanajaribu kuongea vitu ambavyo vipo kwenye hisia. Wasipende kuongea kwa sababu watahusishwa na vitu ambavyo si vya kawaida, lakini ni kwa sababu tu wana power ambayo inawazunguka. Kwa leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.